Pastor Chiko alipokuwa akizungumza na mzee wa baraza, ameapa na kuahidi kwamba hawezi kumsaliti Yesu ambaye au Mungu ambaye anazungumza kwenye mioyo ya watu, si ndio? Yes. Sasa Clam alipokuwa anazungumza na rafiki yake Midevu, amemwambia kwamba ameota ndoto, Pastor Chiko amekuja kuafikiana naye kuhusiana na swala la yeye kujiunga na chama. Sasa hii connectivity ya haya matukio mawili ni kitu gani ambacho kinaweza ku happen kwenye next episode kitakachompelekea Pastor Chiko aweze kujiunga na chama? Na rafiki yake na Clam tuseme amempatia foreshadow kwamba ukiona vyaelea ujue vimeundwa, so vinakaribia kuundwa ili litimie lile ambalo Clam ameliota kwenye ndoto. Je, ni kivipi sasa? Perfect. Hiyo ni concept ya kwanza, and concept ya pili, Kaniki ameonekana nyumbani kwa Bailam. Hapa amekuja kufanya nini? Binafsi nipo na concept mbili ndani ya hii, labda inaweza kuwa ni possible katika kile ambacho mimi na think kwamba huenda amekuja hapa ili kuomba kuto kujiunga na chama kwa sababu ya uzito ambao ameuona. Lakini pili, inawezekana amekuja hapa kujirasimisha ili ajiandae kujiunga na chama. Swali lipo, je, amemuaga vipi mke wake na anakwenda wapi? Au amefanya siri? Sijui kama mnanipata hapo. And the final concept, it is about Mgaya na Mzimu. Mzimu umesema labda kama anataka ampatie mimba mwanamke atakayemuoa, basi azaliwe mtoto njiti ili iwe rahisi kumtoa kafara. Je, Mgaya atafanya kitu gani ingawa amesema atakifanya kile ambacho yeye anakimudu? Sijui kama mnapata contribution fulani kwenye akili. Yes. Sasa tufanye hivi, kwa sababu kuna concept tatu madhubuti ambazo zinahitaji akili katika kuanalyze, basi take this. Karibu Kibox Media, I'm Timothy, mwandishi wa habari na mchambuzi wa masuala mbalimbali ikiwemo filamu. Make sure na like video hii kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. After saying so, take a break, halafu nikupitishe kwenye hizi concepts tatu ili tuweze kuifocus kwa pamoja next episode what will happen. Tukianza na concept ya kwanza kuhusu ndoto ya Clam pamoja na reaction ya mshauri wa Pastor Chiko na Chiko jinsi ambavyo amezungumza. Binafsi nimewaza kitu kimoja cha msingi sana. Yaani ni kweli Pastor Chiko anaonekana kutilia mkazo katika lile jambo ambalo analiamini na kile ambacho ana distribute kwa waumini wake. Lakini itakuwaje mpaka akaenda kujirasimisha kwa Clam na kusema yu tayari kujiunga na chama? Hapa nikawaza mambo mawili. Cha kwanza, ndoto ya Clam inaweza kuwa ni sahihi ama isiwe sahihi kulingana na madhanio alionayo, kwa sababu kuna wakati kuna ndoto zinakuja zinaashiria jambo, lakini si katika upande straightforward wa kile kitu ambacho kimeonekana kwenye ndoto. Kuna baadhi ya ndoto huwa zina, sijui kama umenipata hapo. Yes. Tukija kwenye concept ya pili, Kaniki amemfuata Bailam as nimekuchombeza pale kwenye introduction kwamba kuna mambo mawili ambayo Kaniki huenda amemfanya afike pale. Cha kwanza ni kuzungumza na Bailam kwamba kwa yale masharti ambayo amepewa na vile ambavyo Matula amemfuata na kumwelekeza, basi anaomba asije akajiunga na hicho chama, lakini mambo ni magumu. Msimamo wa Bailam ambaye ndiye mkuu wa chama, watamwambia au atamwambia Kaniki, hauwezi kukiuka ama kukiepuka hicho kikombe, lazima utakinywa tu. Kwa hiyo hapo huwezi kuchomoka hata kidogo, hata uombe samahani kwa namna gani, kwa sababu umeshafahamu siri za chama, lazima ujiunge. Na nilisema tokea episode kama mbili nyuma, nikasema lazima tufahamu, mtu akifahamu siri za humo ndani na akagoma kujiunga, ni kitu gani ambacho kina happen? Kaniki ameambiwa asipojiunga achague kufa. Kwa hiyo ni yeye thus amekuja hapa labda aongee na mkuu Anaweza akamuelewa, lakini mambo haipo kirahisi kama jinsi ambavyo anathink. Na katika bi yake yawezekana Kaniki amefika hapa ili kujisalimisha, ajiandae na namna kujiunga chamani. Sasa swali ni kwamba katika haya machaguo mawili ambayo Kaniki ako nayo, atakuwa amemweleza mke wake Sikitu ama hajamweleza? Na kwa jinsi ambavyo mimi nafikiri binafsi, yawezekana Sikitu akafunga safari mpaka kwa Matula amuulize, kwani kuna kitu gani ambacho Kaniki kinaendelea na wewe, mbona amekuwa ni mwenye wasiwasi, mwenye woga na vitu vingine kama hivyo. So anaweza Matula akaprotect ikawa siri kati ya Kaniki na yeye, akamwambia hamna, kuna baadhi ya mambo tunadhani tunayaweka sawa na kila kitu kitakuwa vizuri. Na nafikiri kitu kama hicho, sijajua lakini itakavyokuwa hapo mbele, lakini mambo ni mazito, asikuhadithie mtu. Yes. Na katika concept ya mwisho, Mgaya ameambiwa na mzimu kwamba labda njiti, mtoto njiti ambaye anaweza akazaliwa kupitia tumbo la mke ambaye atakwenda kumuoa ndiye atakayekuwa amerahisisha muda wa yeye kuweza kuishi. Sasa ikatokea labda huyu mwanamke upande wao kuna mila ngumu na desturi na mazindiko makali ambayo hawezi akamtoa mtoto kafara, itakuwaje? By the way, Mgaya lazima atakuja kufanya juu chini, yani hii ni possible, aje afanye mchakato wa kufanya mtoto azaliwe njiti ili amtoe kafara. Na kama itadumu kwa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mke wake anaweza akastuka kwamba mbona hapa kama kuna shida fulani ambayo inaendelea na sifahamu namna ya kuweza kujikwamua. Sijui kama nipata hapo. Yes, hizi ndizo concept za muhimu sana. Ukiachana concept ya Aisha alipokuwa anazungumza na rafiki yake na Kiulizo, nafikiri haya machozi ambayo Kiulizo anayapata nimeshawahi kuyazungumzia sana kwenye vipande vya nyuma kwamba atakuja kumtesa Aisha mpaka achanganyikiwe, kwa sababu akiingia yeye kwenye mfumo wa Matula akaolewa naye na akazifahamu siri, kama akitoa lazima ajiunge chamani. Sijui kama mnaona hiyo connection, otherwise achague kufa. Na kama ataenda kumwambia mtu, kwa mfano akaenda kumwambia mama juu ya siri hizo, mama naye anapaswa kuingia. Sijui kama mnaona chain hizo zilivyokuwa nyingi. Yes, yani kuna namna siri zinatupeleka kwenye deepness moja nzito ambayo inaweza kuwa na majonzi yasiyo sahaulika. Nafikiri hizi ndizo concept za muhimu sana kwa siku ya leo, lakini nikukumbushe mambo kama mawili hivi au matatu. Tumemwona Kiulizo akiwa analia machozi ya kweli, na kuna baadhi ya watu kwenye jamii wanapitia maumivu ambayo Kiulizo anapitia. Hii inaashiria kwamba Kiulizo alikuwa na mapenzi ya dhati sana. Sasa kwa sababu Aisha ana tamaa ya fedha, ameamua kuchagua fedha kuliko mapenzi ya dhati. Hapo baadaye atakuja kuyakumbuka yale machozi ambayo Kaniki alikuwa akiyatoa kwa upendo wa dhati, yatamtesa sana. So sometimes si kila mwanaume anayekwambia nakupenda lengo lake ni kutembeza tu hivyo hafu then akaondoka. Hapana, wengine wapo straightforward, wana malengo hata kama hawana kipato, lakini kumbe Mungu amekupatia huyo mwanaume uwe naye, baada ya muda mambo yanakwenda, si ndio jamani? Yes, tukija kwenye issue ya Matula, Kaniki yeye ameonekana kuishikilia siri pasipo kuitoa kwa mke wake. Je, akijiunga chamani atamwambia mke wake? Na kafara yake ya kwanza itakwenda kwa nani? Kaniki ana wazazi, inawezekana hatujawajua, au ataambiwa amtoe mke wake si kitu. Hii ni mbaya sana. Na jambo la mwisho, Pastor Chiko amesimama katika mstari mnyofu kwamba mimi na Mungu, Mungu na mimi. Sasa kuna kitu kimoja ni cha muhimu sana kwenye fasihi kama hii, kwenye upande wa uigizaji, unapospecify eneo na kuwataja wachungaji, yani kwa mfano pale amesema kama sikosei ni mzee wa kaya, amini mshauri amesema kuna baadhi ya wachungaji wa kutoka Dar, unaona wana hizo tabia sijui nini. Yes, ni kweli kuna baadhi, lakini kuspecify mkoa nimeona kama haipo sawa, kwa sababu unaweza ukawaingiza baadhi ya watu kwenye tunaita segregation, yani ubaguzi fulani, kwa sababu huwezi ukautaja mkoa kwa kuspecify kwamba ule mkoa wachungaji wake wapo hivyo. Of course ni baadhi, lakini bora angetaja ini whole country kwamba Tanzania au Afrika kuna baadhi ya wachungaji ambao wanajiunga na masuala ya chama, mwisho wa siku wanapata nguvu. Lakini unapo select region moja kwamba sehemu fulani, hii inakuwa ni ngumu kidogo. Nadhani waliosoma fasihi wananielewa kidogo ninachokizungumza, kwa sababu huwezi of course, kwa mfano wanasema labda kwenye serikali kuna baadhi ya watu au viongozi wanaopokea rushwa. Hawasemi kwamba kwenye serikali fulani sehemu fulani, yani maana yake unakuwa na ushahidi, si ndio? Sasa ukienda kwa ushahidi, ukienda kwa yule mtu ambaye umemtaja akakwambia haya, onesha ushahidi unao, unajikuta mwisho wa siku unaingia kwenye matatizo. Nafikiri hiki kipengele tukiache kama kilivyo, lakini nadhani nimekizungumzia katika watu wengine pia huenda wakawa wanafuatilia analysis, wanajifunza kuandaa movie, wao wanaangalia vipengele ambavyo havipo closure kwenye baadhi ya vitu fulani. Kunaweza kutokea migogoro ya kidini kwa sababu umewaspecify kwenye masuala ambayo wao hawahusiki. Nadhani sijui umenielewa hapo. Yes. Finally, mimi sina mengi sana ya ziada. Nimekufundisha hayo, chukua hizo concept zihifadhi. Next episode kinaenda kuwaka zaidi. Make sure na like video hii, kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina. After saying so, see you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Ciao.